Wetu zaidi ya 80% tunahitaji kuagiza mbolea. Sasa kuagiza mbolea tunatumia fedha nyingi kuagiza mbolea kutoka nje. Msisitizo tulionao sasa ni kuzalisha mbolea yetu. Tunayo mbolea yetu, tunatumia wanyama tulionao, mifugo tulionayo, tunapata mbolea, lakini kwa ujumla wake ni kama 20% tu, sehemu kubwa tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo tunaendelea kutumia nafasi hii kupata marafiki ambao wako tayari kutumia fursa ya Tanzania kuja kuwekeza kwa ajili ya kuzalisha mbolea. Mahitaji yetu ni zaidi ya tani 800,000, lakini uzalishaji wetu sasa uko chini tani 200,000, lakini tumeshapata kiwanda ambacho kinazalisha na kina lengo la kuzalisha tani mpaka 800,000 yenyewe, na wameanza kuzalisha sasa hivi wamefikia tani 400,000. Wanaendelea kuunganisha mitambo ili tupate uwekezaji, lakini hatuitegemei kiwanda kimoja peke yake, tunahitaji viwanda zaidi, na sisi tuna rasilimali ya gesi inaweza kutengeneza mbolea, lakini pia maliasili ambazo tunazo ndani, tunazo maeneo ambayo pia yana mbolea ya asili ambayo na yenyewe ikitengenezwa ikiingizwa kwenye viwanda inaweza kupata kutengeneza mbolea nyingi za kutosha. Tukishafanikiwa eneo la mbolea, malengo yetu ya uzalishaji yatafanikiwa, kwa sababu pia tumepanua wigo wa uzalishaji, si tu kilimo cha kutegemea mvua. Sasa tunaenda kwenye kilimo kinachotegemea umwagiliaji. Tukishapanua wigo huu, sasa tutakuwa na nafasi ya kuzalisha chakula zaidi. Tukishapata mbolea ya kutosha, tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo fursa ya forum hii ya Russia Africa ni kupata forum ya kibiashara inayozungumzwa na wafanyabiashara waliobobea kwenye maeneo haya, kuwakaribisha kwa ajili ya uwekezaji nchini. Wakishaleta uwekezaji nchini, na kwa kuwa tuna rasilimali,